Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hivyo sasa mimi naungana na Huruma kwenye kuongoza hivi vyama vya michezo. Kuna kategori mbili. Kuna wanasiasa wa michezo, kwa mfano kama football kuna wanasiasa, ndio maana watu wanapigiwa kura. Rais wa TFF anachaguliwa kwa kupigiwa kura. Alafu mkienda mnaunda secretariat, ndio ina wataalamu. Inaanzia katibu mkuu kwenda chini. Huko ndo kuna mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa mashindano, si mkurugenzi. Sasa jambo hili la kitaalamu is better wakaachiwa wale mliowaajiri kama wataalamu, wakakupa tafsiri sahihi ya hiki ni kipi, hiki ni kipi, kulikoni kukibeba we mwanasiasa ukaenda kukitolea maamuzi hewani au maelezo hewani.
Wataalamu.
Na bahati mbaya, it's well and good kama anafanya mtu wa chini, ili utapata watu wa juu waka correct.
Huyu ni mtu wa mwisho, yani president.
Ukifanya wewe mtu wa mwisho, hatutokuwa na mtu mwingine wa kucorrect kwamba bwana huyu hapa alikosea.
Yani ni kama golikipa yani. Yani kosa la golikipa ujue goli limeingia.
Yani hili ni tayari kafungisha.
Na jemedari.
Twende kidogo kidogo. Kamati zote tunaamini ni kamati huru. Leo president anachojaribu kutuambia ni kwamba tutaweka yani wao, na tunaamini walioko kwenye kamati ndio watu ambao wanafahamu zaidi ya watu ambao wako nje ya kamati. Sasa ni kama vile yeye ndiye ndo mteuzi, wale watu wanateuliwa, yeye ndiye ameteua watu, alafu ana maelekezo kwao na anasema sasa hivi tunatoa tu hii, lakini baadaye hatutotoa, na vigezo vilikuwepo.
Na ndio maana waliwachagua.
Kwa hiyo waliamua kukiuka vigezo kwa makusudi, kwa faida ya nani? Kama vigezo vilikuwepo ya nini?
Waliogopa kelele, wamebalance ya?
Maana yake wamebalance story. Why?
That's when how sio watu wa kuamini.
Kwa ina maana kauli ya Boimanda ya msimu uliopita ndio utaratibu ambao walikubaliana itakuwa.
President maana yake anajaribu kutuonyesha kwamba mwaka huu kwa sababu tulikuwa na kelele nyingi, tumeamua tu acha ipite hivi, lakini mwakani tutafanya vile tulivyo. Sasa kama hivi vigezo vilikuwepo, kwa nini usitumie leo? Maana yake unajaribu kutuonyesha leo kuna kitu mlitaka kukifavor, ambacho ni nini hicho mnachotaka kukifavor? Kama kanuni zipo, why mnaenda kuwaambia watu wasitumie kanuni, wasitumie vigezo, alafu mwende mwakani ndio mwanze kutumia kanuni, mtumie vigezo? Mnamplease nani? Nani mnajaribu kumfurahisha? Manake president anatupeleka katika mazingira ya kutowaamini wao kama taasisi, kamati ya tuzo. Manake kamati pia inawezekana ikawa inataka kufikia maamuzi sehemu fulani, inashindwa. That's why ukimsikiliza aliyekuja pale kama mwenyekiti wa kamati ya sherehe, kamati ya maandalizi ya sherehe, Patrick Kaemele, alitaja watu watatu watatu ndio watakaokuja pale, nominees watatu watatu. Lakini mimi niwakumbushe kitu kwenye ile sherehe,
Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ni Kaemele.
Kaemele, wewe ulikuwa uangalii? Kaemele ndo mtu wa kwanza kutoa hotuba pale. Sawa? Alafu anatuambia ni watu
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo kuna mwenyekiti wa kamati ya sherehe, alafu kuna mwenyekiti wa kamati
wa tuzo.
Mwenyekiti wa kamati.
ya tuzo.
Yaani tuzo zetu zina kamati mbili. Na mimi ndio maana nimeshangaa kuona kwamba tuzo hizi tumezitoa Johari Rotana katika standard ya juu, tumepeleka somewhere kwenye kibanda chetu tulichotengeneza wenyewe, hema lile tumelitengeneza pale.
Okay. Kama Ottoman vile.
Yeah, ukikaa somewhere hivi unaangalia unaweza kusema watu labda wako kwa ujugu wanaangalia zao bolu, unaelewa?
Au Etugu.
Maji yanapitishwa mkononi mkononi pale. Lakini tutajivunia kwamba tumekaa kwenye eneo letu. Yes, but this is 2023.
Eneo
Sio? Hii 2023 na hii ni ligi bora ya tano kwa ligi ya tano kwa ubora. Watu wanaangalia dunia nzima kwa sababu tuna Azam TV inatuonyesha. Sawa? Alafu you come out na speech ya namna hii, maana yake sisi unavyotuambia ni kwamba sisi tuko chini sana kwenye mambo mengi mno.
Okay.
Ushaelewa? Sasa I'm trying to see alikuwa president ameweka mkono wake kwamba jamani, hebu yaacheni haya yapite, na kama aliweka mkono haya yapite ili tutafanya mwakani kwa kumfurahisha nani? Kwa sababu huu ni mpira na una vigezo vyake. Je, tuamini pia maamuzi mengine yanayofanyika huwa yana maelekezo? Kama tunapata maelekezo kwenye jambo hili, alichokisema Boimanda, was he right kwamba haya ndo maelekezo? Sasa kwa nini tusiyafate? Tutazoea tu, si ndio? Lakini tunataka tumwambie president mambo ya kiufundi yabakie na mafundi, kwa sababu yakienda kwa watu ambao sio mafundi, athari yake ni kama hii. Tafsiri ya kauli yake ni tata na itaweza kuzua mzozo. Ubora wa mfungaji dunia nzima, Ni kutumbukiza mabao mengi kwenye wavu na sio vinginevyo. Ndio maana tuna goli bora.
Bwana Jemedari hapa Jemedari hapa tutarudi hapa.
Goli bora amefunga Mayele. Tunarudi.
Ina maana Mayele angefunga lile lile goli moja bora, ingewezekana kuwa mfungaji bora.
Tutarudi.
Tutarudi hapa na usiondoke.
Sana kwangu mimi. Tujaribu kutenganisha. Unajua unaweza kuwa kiongozi mkubwa kabisa, lakini hujui kila kitu. Unajaribu kuacha wataalamu wako wazungumzie jambo la kitaalamu. Sio kila jambo la kitaalamu utazungumzia wewe, mwisho wa siku utaingia mapolini, utatupeleka chaka. Na kuepuka hilo ni it would have been easy tu kumwambia tu bana, nadhani hili mwenyekiti wa kamati ya tuzo au mkurugenzi wa ufundi, sio mkurugenzi wa mashindano, these are the guys ambao wanahusika na haya mambo. Kwa muda wako kama mwandishi wa habari, yes, watafute, watakupa jano jingine.
Ambao wameajiriwa kitaalamu.
Sasa leo ukizungumza wewe, maana yake hawa kwanza umewapa amri ambayo hawawezi kwenda kinyume chake, hata kama wakija kuona kwamba hii sio sawa sawa. Na haipaswi kuwa namna hiyo, kwa sababu wao ni wataalamu, wanapaswa kuwa na njia ambayo watakuja kukushauri wewe. President, tunahisi hiki kiwe hivi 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 hivi. Kwa nini? Kwa sababu 1 2 3 4 5. Na katibu mkuu, bahati nzuri, katibu mkuu wa TFF ni mtaalamu. Ni mtaalamu kwa sababu ni mwalimu, alishawahi kufika mpaka level ya ukufunzi wa CAF. Ndio, ana leseni A, ni mchezaji wa zamani. Ana uelewa mkubwa kwenye mambo ya kiufundi. Yeye na watu ambao wako chini yake anafanya nao kazi. They are the right people kuliendea jambo hili. Sasa ukilisema wewe umeshatoa amri, inakuwa ngumu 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 sana kwa watu wako wa chini.
Na nikumbushe kitu kabla tujakwenda kwa MC Paul. Nakumbuka Leodegar Chilla Tenga alivyokuwa president. Moja kati ya vitu ambavyo mimi niliwahi kuzungumza naye, alikuwa anasema kwamba niliwahi kumuuliza kwa nini haukuwa mwepesi sana kuzungumzia mambo ambayo yako too technical. Na alikuwa anazungumzia sana kuhusiana na mfumo wa kiuongozi. Alisema kwamba yani pamoja alicheza mpira, lakini halikuwa jukumu lake. Na alikuwa anazungumzia sana namna ambavyo mambo ya mifumo tu ya kiutawala katika taasisi.
Ni kuongezea hapo. Mwaka 2016 17 wakati Abdulrahman Musa na Simon Msuva wamefungana kwa jambo hili la ufungaji bora. Sawa? Nikwambie hivi. Inasemekana wakati kamati ya tuzo inaendelea kukaa kwenye vikao vyake, walijaribu kulitafuta bao la 14 la Abdulrahman Musa ambalo linalingana na Simon Msuva. Hawakulipata. Inasemekana. Sawa? Lakini tayari ilishakuwa declared na aliyekuwa rais wa wakati huo Jamali Malinzi kupitia tweet yake alisema vijana wetu wamefungana, kwa hiyo watagawana tuzo. Kwa kamati huku ikachukua maelekezo. Hawasingeweza kwenda against na president kwa sababu president ndio taasisi. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Sasa leo ndio taswira ya taasisi.
Anachokisema ndo taswira yenu nzima.
Ndio maana nasema president angeweza kusustain akasema hapana, hili litajibiwa na mwenyekiti wa kamati, litajibiwa sio na mkurugenzi wa ufundi, sio litajibiwa na nani, ambao ni wataalamu. Wangekuja kujibu kitaalamu zaidi kuliko kutengeneza controversy, kwa sababu sasa unawalazimisha kuendana na mwenendo wako. Na kama hiki kilikuwepo, maana yake kumbe basi watu hawakupata from nowhere yale tulikuwa tunayasikia kuhusiana na goli la penalty, kuhusiana sio na assist, maana yake yalikuwepo na kumbe president anasema yapo. Isipokuwa mwaka huu tumeamua tuyaache tu kwa busara. Come on. Busara mbele ya utaratibu tutumie tu ili tuzoee kama ndo utaratibu wetu. Sio ukiachana na hilo kwenye tuzo, mimi nina vitu vya kuadi kidogo kwa ruhusa yako.
Ndio.
Kwa mfano mchezaji bora wa under 20. Tunaambiwa mchezaji bora wa under 20 ni wa shindano lililopita, yani la mwaka jana, sio la mwaka huu. Mashindano ya mwaka huu hayajafanyika. Lakini nenda kwenye kumbukumbu za mchezaji bora wa msimu uliopita wa under 20 alikuwa ni Radaki Juma Chasambi na anapewa tuzo. Na leo tuzo ya jana yupo pia anagombea. Sio kama unanielewa.
Yaani kule alipewa tuzo vipi?
Alipewa tuzo ya mchezaji bora wa msimu uliopita wa under 20. Usio kama unanielewa, ngoja nikuonyeshe hapa. Wewe utawakilisha wasikilizaji huko. Sawa?
Mm.
Mchezaji bora Ladaki Chasambi Mtibwa. Nini U20 Premier League 2021-2022 ligi kuu ya vijana. Si ndio? Jana tumeambiwa mchezaji bora wa msimu uliopita wa under 20 ni nani?
Mzize.
Ni Mzize. Ligi moja ilikuwa na wachezaji bora wawili.
Kwa sababu ligi ya under 20 mwaka huu haijachezwa bado.
Haijachezwa.
Sawa? Hicho ni kitu cha kuangalia. Lakini kitu cha pili cha kuangalia, kwa nini tunafanya tuzo za mwaka huu alafu tunamreward mchezaji bora wa msimu uliopita? Why? Yaani tuzo za mwaka huu tunamreward wa mchezaji wa msimu uliopita. Kwa nini hatukufanya shindano letu likaendana na msimu unapoisha na yani mechi zote zimeisha? That means msimu kumbe haujaisha. Kwa sababu ligi ya under 20 itaanza na itachezwa na ni ya msimu uliomalizika. Hii maana yake ni kwamba watu hawako serious. Na hiyo ndio hiyo kwangu mimi. Hiyo imepita. Sio? Tumekwenda kwenye tuzo tukiaminishwa, hii nafikiri nishasema, tukiaminishwa kwamba tuzo ni mwisho mwisho ni watu watatu watatu. Lakini kuna categories tumekwenda na watu watano watano. Kwa mfano mchezaji bora walikuwa watano mwisho, goli bora lilikuwa magoli matano mwisho, beki bora walikuwa wachezaji watano mwisho, kiungo bora walikuwa wachezaji watano mwisho. Mwenyekiti wa iliyoitwa kamati ya sherehe za tuzo alisema wakati anafungua, hapa umefika watatu watatu, 3 nominees, lakini tumeenda maeneo tunafika huko juu watano watano. Hizi kamati zote mbili zilikuwa zinafanya nini?
Alafu mimi na swali jemedari. Kwa nini TFF sana mkutano mkuu?
Wanao.
Wanao. Si ndio sehemu ambapo watu wanaweza wakapata nafasi ya kutumia jukwaa kuzungumza mikakati yaliyofanyika bora. Kwa sababu kuna events mimi sidhani kama zinahitaji a lot of polymirai.
Polymirai ni nini?
Huruma najua. Yaani kwamba kuna baadhi ya, yani unajua events kama ya tuzo ni entertainment show.
Ndo maana mimi kwangu nimesema nani kwangu ukiniuliza MC Paul alisema ya tuzo zimekuwa bora.
Zime advance.
Kwangu mimi tuzo zimerudi nyuma.
Na atatuambia hapo Ubora umetokana na nini?
Tumetoka sehemu tumekaa kwenye ukumbi mzuri, tuzo
Mwandamizi labda kabla tujaenda mbali, niliulizwa na Majidi waliopata tuzo wamestahili? Nikajibia wamestahili hakika.
Haya, sasa ubora, tukio umelipenda. Tukio limekupendeza.
Ngoja mimi nimalize nimwache yeye atajibu.
Huko sikuulizwa huko. Tuendelee.
Tunaweza kuja tukavuka nalo mpaka saa 6 kamili hili muda.
Kwangu mimi tukio zima la tuzo, yes, kuna vitu naweza kusema sawa sawa. Mimi nilikuwa ni muumini ambaye nilikuwa naona tuzo inapaswa kuwa shared ya mfungaji bora wanapofungana, kwa sababu hiyo ni best practice duniani kote. Kwa hiyo mimi sioni kama imetumika busara, isipokuwa ni utaratibu ambao unatakiwa kutumika. Lakini pia nimeona goalkeeper bora kulikuwa na haja gani? Goalkeeper bora siku zote duniani anakuwa judged na clean sheets. Zikiwa nyingi, best goalkeeper hakuna namna.
Kulikuwa kuna haja, sio alikuwa anashindana fulani na fulani.
Na anashindana na Aishi Manula, why? Anashindana na Beno yule. Anaitwaje yule bwana mdogo?
Ali Salum.
Singida, wa Singida.
Wa Singida.
Benjamin.
Benjamin Haule.
Benjamin Haule.
Unashindana na nini na Diarra? Nini? It's clear, yani dunia nzima inajua huyu ndio best goalkeeper.
Diarra bora, shughuli imeisha.
Kama ilivyokuwa mfungaji bora, isipokuwa panapotokea na utata kama huu. Wamefungana clean sheets. Si ndio?
Ndio.
Tunapataje goalkeeper bora? Sio, lakini yuko clear tu.
Na hata Manula alivyokuwa bora mara 5 ilikuwa Mara 5 mfululizo, hakukuwa na vita na mtu.
Yani anakuwa anatajwa mtu mmoja. Yani hivi ni kama mfungaji bora, yani it's clear tu. Tunaenda pale, huyu anashindana na huyu na huyu na huyu. Why?
Watoaji tuzo.
Tulienda sehemu, nimeangalia mimi Gentrix Shikangwa anatangazwa kama mfungaji bora wa ligi ya wanawake. Alafu video ina play pale, ina play video ambayo anakosa goli.
Anakosa goli.
Sasa mfungaji bora hana magoli yote ya kufunga huko, anakosa goli. Tumekwenda
Bwana Jemedari.
sehemu. No, ngoja nimalize. Tumekwenda sehemu, tumeona mabeki bora. Mabeki bora karibia wote, Shomari Kapombe anafunga goli, Mwamnyeto anafunga goli, si Dickson Job anafunga goli.
Ndio kazi ya ubeki bora hiyo.
Shughuli ya beki sio kufunga, shughuli yake ya msingi.
Jemedari
Tumeonyeshwa vitu ambavyo ndio beki anavifanya, ndio basics.
Inabidi tumuombe producer mkuu Majid hapa atupe muda kidogo baadaye. Ukiwa na shilingi 42,000 unapata decoder ya antena ya Star Times, lakini pia shilingi 70,000.